Hello guys, mambo vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Matumaini yangu ni wazima wa afya. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumeweza kukutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura Osman Kopa na rafiki yake. Moja ya video ambayo rafiki yake huyu amekuja na kumchamba Zuchu kutokana na nyimbo ambazo anatoa. Rafiki yake huyu anadai ya kwamba kwani hakuwa na nyimbo nyingine Zuchu ya kuimba mpaka nyimbo hii aiite Chapati. Walimvumilia sana kwa nyimbo ile ambayo ilitrendi sana, nyimbo ya Hani, lakini kwa wakati huu rafiki yake huyu amekuja na kumkalia kooni na amezungumza mambo mengi sana kwenye moja ya video hii akimchamba Zuchu kuhusiana na nyimbo yake hiyo ambayo inaenda kwa jina la Chapati. Sasa moja ya video hii ambayo rafiki yake huyu anazungumza na mimi nimependa nikusogezee ni hii hapa. Hebu tumsikilize rafiki yake na Zuchu anazungumza nini kuhusiana na nyimbo hii ya Zuhura.
Nyie ni kwamba Zuchu alikuwa hana nyimbo nyingine ya kuimba ama jina lingine la kuita nyimbo yake mpaka jimbo lake? Ha? Zuchu, my friend, no, you didn't do good this time. Umeanza kwipi nyimbo ya kitoto. We agreed. We accepted because it's fine. Ikaenda hani, hani sikuoni hani, hani wangu hani. Tukasema poa. Hani tutakaushia. Ila chapati, chapati Zuchu umezidi, umezidi. Hii video ifike Wasafi, ifike kwa baba yangu, ifike kwa babu yangu, itajua yenyewe. Bro, Zuchu is fucked up. Fucked up badly, bro. Out of all names you could have called your song, or out of like any other type of thing you could say, umeenda kuchagua chapati. Kisa.
Nafikiria umeweza kumsikiliza rafiki yake na Zuhura, umeweza kumsikiliza rafiki yake na Zuchu akizungumza ya kwake ambayo ameamua kuyazungumza kwa siku hii ya leo, akidai ya kwamba hajapendezwa kabisa na Zuchu kuita wimbo wake Chapati. Hakuna jina jingine ambalo angeweza kuita mpaka ameliita Chapati kweli. Moja ya maneno ambayo rafiki yake huyu ameyazungumza kwenye video hiyo. Nafikiria umeitazama video hiyo, lakini nakusi wewe kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online, andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu naye katokea wapi, ila sijui kwa nini mademu hatupendani. Ila sijui kwa nini mademu hatupendani. Endelea kwa kusema kwamba niwaulize tu, ile nyimbo ya Chapati ni mbaya kwani? Mbona ni nzuri tu jamani. Shikamo, shika adabu yako wewe dada. Unaambiwa shika adabu yako wewe dada. Nyimbo ile ya Chapati mbona ni nzuri tu jamani, kwa nini hampendani? Mmoja mdada ambaye ameamua kuandika maoni yake kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ni huyu hapa, yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba sipendi watu wenye midomo ya kusema wenzao, suimbe wewe kama ni rahisi kukosa kazi tu huku jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyo ni shabiki, katoa maoni yake, kachoka kuimbiwa vitafunwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukweli usemwe, hamna nyimbo pale, alafu hana hawa wasanii siku hizi wanatuona sisi ni mapoyoyo. Oh, hehe. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa kama haelewi asikilize tu, akaweka asisikilize tu, akaweka emoji za kucheka. Atateseka sana, maana kesho Zuchu atakuja na nyimbo inaitwa Ice Cream. Oh, hehe. Lakini huyu akaja akasema kwamba ni kweli kakosa cha kuimba, akae kimya, asitupotezee muda wetu jamani. Akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba mimi nachekaga tu, sinaga maoni, maana nyimbo yoyote ya Zuchu akitoa mimi naruka nayo, hata akiimba maharage supu mimi naruka nayo tu. Unaambiwa nyimbo yoyote ya Zuhura, hata kama akiimba maharage sijui na nini supu nini supu ya maharage, yeye basi ataruka nayo, kisha akamalizia emoji za kucheka. Lakini kwa kweli mbaya tena mbaya sana lo.
Lakini huyu akaja akasema kwamba ila ni kazuri bwana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba asa mbona wananichekeshaga sana viazi kweli hawa, lakini nyimbo yenyewe imeshabuma hiyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba yeye hata kuimba andazi ajui, akaweka emoji za kucheka, mwache Zuchu wetu jamani. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba huyu atakuwa hapendi kula chapati, akaweka emoji za kucheka, sio bure. Akaweka emoji za kucheka, atakuwa anapenda bangi tu huyu, akaweka emoji za kucheka, imagine voice. Lakini huyu hapa Diamond kakosa cha kuimba kaja na birthday tu, nimeshangaa sana, akaweka emoji pia za kucheka. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema bado hamjasema na mtasema tu. Lakini huyu hapa akaja akasema official Zula, I love you sweetheart from Tanzania. Lakini huyu akaja akasema kwamba atakimbia nini sasa, atakuimbia nini sasa, mziki mzuri ulishaisha, sasa hivi ni burudani na kuluka majoka. Unaambiwa utaimbiwa nini sasa, mziki mzuri wote ulishaisha, uliimbwa enzi hizo, sasa hivi ni burudani na kuluka majoka. Wadau wameendelea kumwagika kwenye uwanja wa komenti, wakiendelea kuandika maoni yao. Lakini huyu akaja akasema kwamba subiria sasa atuletee wimbo wa maharage ndio chapati itanoga. Unaambiwa Zuchu waletee nyimbo ya maharage ili chapati inoge zaidi. Kwa kweli maoni kwa kweli ni mengi sana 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 sana, nawe nakusiandika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.